إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، روى الإمام أحمد في مسنده من حديث أبي الطفيل رضي الله تعالى عنه، وصحح هذه الرواية الإمام الألباني رحمة الله تعالى عليه في الأحاديث الصحيحة. Ametaja al-Imam Ahmad rehma za Allah ziwe juu yake katika kitabu chake Al-Musnad, hadithi ambayo inasimuliwa na sahabiyun jalil Abu Tufail radhiyallahu ta'ala anhu. Akasahihisha hadithi hii al-Imam al-Albani rahimahullah katika silsilatu al-ahadithi sahiha. Qala, anasema Abu Tufail radhiyallahu ta'ala anhu, jamaa النبي صلى الله جمع علي رضي الله تعالى عنه الناس في الرحبة، ثم قال لهم, kwamba Ali ibn Abi Talib aliwakusanya watu katika kieneo cha pembeni cha msikiti, alafu akasema kuambia wao, anshudullaha kulla mri'in muslimin sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawma Ghadir Khum ma sami'a, mimi ninamshuhudilisha Allah kwa kila mtu ambaye alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika siku ya tukio ambalo linajulikana kwa jina la Ghadir Khum, tukio ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoa khutba kuwahutubia Waislamu kwa lengo la kuondoa sintofahamu iliyojitokeza baina Ali bin Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu pamoja na baadhi ya masahaba katika kadhia tatu ambazo zimetajwa na riwaya sahiha. Kadhia ya kwanza ni kuhusiana na mateka wa kike, na kadhia ya pili ni kuhusiana na ngawira za vita. Na hii sababu ya pili imegawanya sehemu mbili ambayo ndio itakuwa sababu ya tatu. Hizi ngawira za vita ima ilikuwa ni mavazi, lakini pia ilikuwa wanyama. Kwa kuwa kwao wafuasi wa Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu, akiwa yeye ni kiongozi, walitumia vitu hivyo ambavyo nimevitaja viwili, kwa maana wanyama wale kama vipando na yale mavazi kama vazi, wakayatumia bila ridhaa na bila ruksa ya kiongozi wao. Na yeye mwenyewe Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu analaumiwa kwa sababu ya yule mwanamke mateka ambaye yeye Alimfanya kuwa ni masuria wake, akamtumia. Wenzake wakalaumu juu ya jambo hilo na wakalaumu ule msimamo mgumu aliokuwa nao juu ya wale ambao wanawasimamia katika kadhia ya ngawira zile. Kwa anasimulia Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu kwamba ninamwapia kila yule ambaye alimshuhudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kadhia ya Ghadir Khum, lamma qama faqali, aliposimama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kuambia watu, ata'lamuna anni aula bilmu'minina min anfusihim, kwani nyinyi hamjui kwamba mimi ni mbora kwa waumini kuliko wao? Qalu na'am ya Rasulullah. Masahaba wakamjibu wakamwambia na'am, ewe mjumbe wa Allah, tunakiri hilo. Akasema alayhi salatu wassalam, qal man kuntu maulahu fa aliyun maulahu, Allahumma wali man walahu wa adi man adahu, yule ambaye mimi ndio msimamizi wake, mimi ndio kiongozi wake, basi amfanye Ali kuwa naye ni msimamizi wake, ni kiongozi wake, ni kipenzi chake. Ewe Allah, mpende mwenye kumpenda Ali na mchukie mwenye kumchukia Ali. Na imekuja katika Sahihi Muslim kwa masimulizi ya Zaidu ibn Arqam, radhi za Allah mtukufu ziwe juu yake, amesema qama Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawman fina khatiban bima'in yud'a Khumman, alisimama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mbele yetu sisi akiwa khatib katika chemchemu ya maji ambayo inaitwa Khumman baina Makkah wal Madina, chemchemu ambayo ipo baina ya Makka na Madina. Fahamidallaha wa athna alayhi wa wa'adha wa dhakkar, akamuhimidi Allah alafu akamsifia kwa sifa zake stahiki, alafu akatoa waadhi na akakumbusha. Thumma qal, alafu kisha akasema alayhi salatu wassalam, amma ba'du, baada ya utangulizi huo, ala ayuha nnasu, zindukeni enyi watu, fa innama ana basharun, hakika si vinginevyo, hakika mimi ni mwanadamu. Yushiku an yati rasulu rabbi fa ujib, inatarajiwa atakuja mjumbe wa Allah, malaika mtoaji roho, akataka kunitoa roho na mimi nikakubali takwa lake hilo. Wa ana tarikum fikum thaqalaini, na mimi nimekuachieni nyinyi vizito viwili. Awalahuma kitab Allahi fihi alhuda wan nur, kizito cha kwanza nimekuachieni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ndani yake kuna muongozo na ndani yake kuna nuru. Fakhudhu bikitabillahi wastamsiku bihi, shikeni mafundisho ya kitabu cha Allah na lazimianeni na mafundisho yake. Fahatha ala kitabillahi Zaidu ibn Arqam radiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akahimiza kushikamana na kitabu cha Allah, waraghaba fihi, akazifanya nyoyo ziwe zinapupa juu ya kushikamana na kitabu cha Allah. Thumma qal wa ahla baiti, alafu kisha akasema jukumu la pili ambalo ninakuachieni ni watu wa nyumbani kwangu. Udhakirukumullaha fi ahli baiti, ninakukumbusheni kwa ajili ya Allah kuhusiana na watu wa nyumbani kwangu, kwa maana Waislamu miongoni mwao. Udhakirukumullaha fi ahli baiti, ninakukumbusheni kwa ajili ya Allah juu ya watu wa nyumbani kwangu. Udhakirukumullaha fi ahli baiti, ninakukumbusheni kwa ajili ya Allah kuhusiana na watu wa nyumbani kwangu. Ikhwani fil iman, riwaya hizi mbili Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewataka waumini wampende Ali ibn Abi Talib, wasiwe na kinyongo juu yake, na mtu yoyote ambaye amemfanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni kipenzi chake, basi na amfanye Ali ibn Abi Talib kuwa ni kipenzi chake. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaomba dua kwa wale wote ambao watampenda Ali, Allah wapende.
Na wale wote ambao watamchukia Ali ibn Abi Talib Allah pia awachukie. Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu alipolahidhi mafundisho haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, sitamsema vibaya Ali ibn Abi Talib sehemu ya wazi mbele za watu, hata nikiwa katika eneo la kificho, kwa sababu ya wasia huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam juu ya Ali ibn Abi Talib. Lakini tukubaliane ikhwan, je, nafsi hii ina ishara ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemfanya Ali ibn Abi Talib kuwa ni mtawala baada yake? Atakayesema hivyo itatafutwa kwake yeye uthibitisho wa kuonyesha kwamba kwa kalima hii hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaashiria kwamba Ali au ni mtawala. Ama kwenu nyinyi Ahlus Sunnah wal Jamaa, mfahamu kwa yakini kabisa na wala msiyumbishwe katika yakini hiyo kwamba kadhia ya Ghadir Khum ilikuwa ni sulhu aliyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam baina ya Ali ibn Abi Talib na baina ya baadhi ya masahaba, ambayo ilitokea baina yao sintofahamu kutokana na msafara wa kutoka Yemen kurudi katika mji wa Madina au kurudi katika mji wa Makka. Nyinyi Ahlus Sunnah wal Jamaa kuweni na yakini hiyo, wala sio vinginevyo, wala msitoke katika msingi huu kutokana na maneno mengi ambayo anasema na Mashia. Ikhwani fil iman, wao mkiona kama ni hatari kusema kwao kwamba Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, Umar al-Faruq radhiyallahu anhu, Uthman ibn Affan hawakuwa wastahiki wa khilafa, ukhalifa, uongozi wa umma wa Kiislamu baada ya kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawasemi hivyo kwa hao tu. Nyinyi mna makhalifa wanne waongofu, miongoni mwao akiwepo Ali ibn Abi Talib, lakini wao wana maimamu 12. Katika maimamu hao 12 Abu Bakar as-Siddiq hayupo, wala Umar al-Faruq pia hayupo, Uthman ibn Affan hayupo. Uongozi wao unaanza kuanzia khalifa wanne ambaye ndo Ali ibn Abi Talib, ndio imamu wao wa kwanza, na imamu wao wa pili Hassan ibn Ali, na wamelazimika tu kumkubali kwa sababu yeye ni kizazi cha Ali ibn Abi Talib. Wa illa ukiwakuta wanamzungumzia Hussein unaweza ukasema Hassan hana lolote, wakati Hassan ni mkubwa kuliko Hussein. Na kuna siri nataka niwapeni. Hassan ibn Ali, kosa linalomgharimu kubwa kwa hawa taifa Shia ni kule kukubali kwake kutanazali kwenye khilafa na kumwachia Muawiya bin Abi Sufyan. Kosa hili litaendelea kumtesa Hassan ibn Ali kwa Mashia mpaka wanakaribia kumsema vibaya, na wengine wamesema vibaya juu yake. Lakini kwa nini Hussein? Hussein ya Husseina, Hussein, yani sasa hivi ya Hussein mtaisikia Hussein, Hussein. Kwa nini Hussein tu, Hussein tu? Kwa nini? Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, yeye katika tarehe miongoni mwa mambo ambayo anatajwa kwake alioa sana sana, na katika jumla wake alioa alimuoa binti moja inaitwa Shahrubani. Huyu alikuwa ni binti wa mfalme wa Persia, Irani ya sasa. Alikuwa ni binti wa mfalme wa Persia, Irani ya sasa. Alipomuoa huyu Shahrubani, ukiona nisba ya watu wa Irani na watu wa ukanda ule kunasibiana na Ali ibn Abi Talib, ni kutokea kwenye kizazi cha Hussein ibn Ali kwa huyu mke ambaye anaitwa nani? Shahrubani. Takuja kueleza katika munasabati huenda za mwezi huu wa Muharram nisba baina ya Ali ibn Hussein ibn Ali na Shahrubani na kizazi kilichotokea hapo. Kwa hiyo kwamba wao wanasema wao ni katika Ahlu Baiti Nabii sallallahu alaihi wasallam, nisba yao kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatokea wapi? Inatokea kwa Shahrubani, sababu aliolewa na Hussein ibn Ali. Si mnaelewa vizuri? Kwa hiyo utetezi, vita, uadui, chuki inatengenezwa kupitia katika nasabu hii. Sasa ikhwani, mimi nataka niwatieni nguvu nyinyi Ahlu Sunnah wal Jamaa kuhusiana na tukio ile la Ghadir Khum. Wanawazuoni wenu Ahlu Sunna wal Jamaa wanasemaje kuhusiana na tukio la Ghadir Khum? Aqwalu alulama fi maana alhadith, maneno ya wanawazuoni Kuhusiana na maana ya hadithi hii, wa maana qaulihi sallallahu alaihi wasallam udhakirukumullah fi ahli baiti ay fi alwasiyati bihim, maana yake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anawahusia masahaba wake na Waislamu kwa ujumla kwamba wawe na usia mwema kwa ahlu baiti nabii sallallahu alaihi wasallam, wa ihtiramihim, na wawaheshimu wao, wa adami dhulmihim, wasiwadhulumu, wa tarki ghishihim, na wasiwafanyie ghishi wao. Wakarara thalathan litaakid, Mtume alikariri maneno haya mara tatu kwa sababu ya kuonyesha msisitizo, lakini hawakutafsiri wanazuoni wa Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba nafsi ya maneno haya udhakirukumullah fi ahli baiti, maana yake amewatawalisha ahlu baiti nabii sallallahu alaihi wasallam kuwa ni makhalifa baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio maana yake hiyo. Yaqulu al-allama Mulla Ali al-Qari rahmatullahi ta'ala alayhi fi Mirqati al-Masabih, anasema fi Mirqati al-Mafatih, al-allama Mulla Ali al-Qari katika kitabu Mirqati al-Masabih juzu ya 9 safa 3967 anasema almaana unabbihukum haqqa Allahi fi muhafadhatihim wa mura'atihim wa ihtiramihim wa ikramihim wa mahabbatihim wa mawaddatihim. Mulla Ali al-Qari rahmatullahi ta'ala alayhi amefasiri maana maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, udhakirukumullah fi ahli baiti, maana yake unabbihukum haqqa Allahi fi muhafadhatihim, mimi nakuzindueni enyi Waislamu kuhusiana na haki za Allah tabaraka wa taala katika kuwahifadhi watu wa familia yangu, wa murahatihim, na kuwachunga wao, wa ihtiramihim, na kuwaheshimu wao, wa ikramihim, na kuwakirimu wao, wa mahabbatihim, na kuwapenda wao, wa mawaddatihim, na kuwa karibu sana katika mapenzi juu yao. Waqala al-allamatu at-Tibi rahmatullahi ta'ala alayhi, al-Imam at-Tibi rehma za Allah ziwe juu yake, anasema ai udhakirukumullah fi sha'ani ahli baiti, mimi nakupeni usia kwa ajili ya Allah kuhusiana na kuwachunga watu wa familia yangu baada ya kuondoka kwangu. Wa aqulu lakum, na ninawaambieni nyinyi, ittaqullaha wala tuudhuhum wahfadhuhum, mcheni Allah kuhusiana na familia yangu, kwa maana waumini miongoni mwao, lakini ninawaombeni nyinyi muwapende, muwahifadhi na wala msiwadharau. Wapendeni, wahifadhini watu wa ndani ya nyumba yangu. Haya ndio maana ya maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, udhakirukumullah fi ahli baiti. Yaqulu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi Minhaji an-Nubuwa, Minhaji Sunna. Al-Imam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Minhaji Sunna anasema laisa fi hadithi al-Ghadir, haikuwa kwenye hadithi ya Ghadir Khum ma yadullu ala annahu nassa ala Ali ala khilafati Ali, haikuwa kwenye tukio la Ghadir Khum kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alionyesha dalili ya kuwa khalifa atakuwa Ali baada ya kufa kwake alayhi salatu wassalam. Idh lam yarid bihi alkhilafa aslan, kwenye tamko la maneno ya Mtume kwenye Ghadir Khum haikutamkwa tamko la ukhalifa hata mara moja. Walaisa fi lafdhi ma yadullu alayhi, hata tamko alilolitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna dalili ya kujulisha juu ya hilo. Walau kana almuradu bihi alkhilafa, anasema Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullah, laiti kama ingekuwa muradi wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonyesha kwamba anataka Ali bin Abi Talib awe khalifa baada yake yeye, la wajaba an yuballigh mithla hadha al-amr al-azim balaghan bayyinan, ilikuwa inapasa afikishe mfano wa jambo kama hili kubwa kwa ufikishaji wa wazi, usiwe na dosari, usiwe na kazi ya watu kulazimisha kutafsiri, kutafuta maana. Angeweka wazi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili kila mmoja ajue kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikusudia kuweka wasia kuhusiana na ukhalifa wa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Waqala Abu Nuaim al-Asbahani, huyu mwanazuoni anatokea maeneo ya Asbahani. Asbahani ipo Irani, na kikawa wanazuoni wakubwa wa tarikhi al-Imam Abu Nuaim al-Asbahani. Asbahani leo ukitaja ipo ndani ya mipaka ya nchi ya Irani, na kwa kukuzindueni, eneo hili la Asbahani ndipo sehemu ambayo utakutana na Masihi Dajjal na Mayahudi 70,000 Siku ambayo atatokea Masih Dajjal, eneo ambalo atakutana na Mayahudi 70,000 itakuwa ni katika eneo la Asbahani. Sasa alitokea mwanawazuoni Abu Naim al-Asbahani rahmatullahi ta'ala alayhi, yeye rahimahullah anasema hadhihi fadilatun bayyinatun li Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Hii ni fadhila iliyokuwa wazi ya kuonyesha fadhila aliyokuwa nayo Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Wa maanahu, lakini maana yake ni hivi, man kana an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam maulahu fa Ali wal mu'minuna mawalihi, yule mtu ambaye alikuwa amemweka mtume kuwa ndio kipenzi chake, ndio msimamizi wake, basi awe anafanya hivyo kwa Ali ibn Abi Talib au anafanya hivyo kwa waumini, kwa sababu zimekuja aya za Qur'ani zinaonyesha waumini pia baadhuhum awliya ba'd walmu'minuna ba'dhuhum awliya ba'd, waumini wenyewe kwa wenyewe ni vipenzi. Dalilu dhalika qaulullahi tabaraka wa ta'ala walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya ba'd, waumini wa kiume na waumini wa kike baadhi yao wenyewe kwa wenyewe ni vipenzi. Kwa hiyo kalima maulahu linatokana na neno alwaliyu, wa yadullu ala alwilaya, walwilaya maarufa, lakini sio kwa maana kwamba utawala. Waliyu manake ni kipenzi, msimamizi ni mtu ambaye amepewa fadhila, lakini haikuja kwa maana ya utawala mkuu kwa ajili ya kutawala jambo la Uislamu. Walwaliyu walmaula fi kalami alarab wahid, tamko waliyu au maula katika lugha ya Kiarabu linakuja kwa maana moja, kama ambavyo amesema Allah tabaraka wa taala, dhalika bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna alkafirina la maula lahum. Yamekuwa hayo kwa sababu Allah ni msimamizi wa wale walioamini, lakini makafiri wao hawana maula juu yao, ai la waliya lahum, maana yake hawana vipenzi juu yao. Lakini akasema Allah tabaraka wa taala, fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin, kwa hakika Allah ndiyo maula wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ndio maula wa Jibril na ndiyo maula wa wema katika waumini. Lakini pia akasema Allah tabaraka wa taala, Allahu waliyu alladhina amanu, Allah ndiyo walii wa wale walioamini. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, anawatoa katika viza vya ujinga, viza vya ushirikina, anawatia katika nuru ya tauhid na nuru ya Uislamu. Lakini pia akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa man yatawalla Allah wa rasula, na yoyote atakayemtawalisha Allah na mtume wake, walladhina amanu, akawatawalisha waumini, fa inna hizballahi humul alfaizun, hakika kundi la Allah tabaraka wa taala hilo ndio ambalo litakuwa lenye kushinda. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa sallallahu wa sallam ala imamil mursalin nabiyyina Muhammad ibn Abdullah as-sadiq al-amin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'du. Baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuhusieni pia kwa mara nyingine kumcha Allah tabaraka wa taala na kuhifadhi itikadi zenu sahiha kuhusiana na Allah jalla jalaluhu, kama vile ambavyo amekutakeni muwe hivyo katika kitabu chake kitukufu cha Qur'an, na akawafundisheni hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema al-Imamu al-Baihaqi rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake al-I'tiqad safa 354, wa amma hadithul muwala, ama hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyotaja uwali, falaisa fihi nassun ala wilayati Ali radhiyallahu ta'ala anhu ba'dahu, hakuna ndani yake dalili ya kuonyesha utawala wa Ali ibn Abi Talib baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa maqsudu an-nabii sallallahu alayhi wa sallam min dhalik, ama malengo ya hutuba ile ya Mtume sallallahu alayhi wasallam huwa annahu lamma ba'athahu ila al-Yaman, kwamba muradi wake ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomtuma Ali ibn Abi Talib kwenda katika miji ya Yaman, Wa kathratu shakawatu minhu, na mashtaka yakawa mengi juu ya Ali ibn Abi Talib. Wa adhharu bughdahu, alafu baadhi ya masahaba wakaonyesha kumchukia kiongozi wao Ali ibn Abi Talib. Arada an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam an yudhakkira ikhtisasahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akakusudia kutaja sifa maalum pekee alizokuwa nazo Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu bihi, kwa yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa mahabbatahu iyahu, akaonyesha mapenzi yake Mtume kwa Ali ibn Abi Talib. Wa yahuthuhum bidhalika ala mahabbatihi wa muwalatihi, akawa anawahimiza kutokana na maelezo yale juu ya kumpenda Ali na kumfanya Ali kuwa ni kipenzi chao, wa tarki muadatihi, na kuacha kumfanyia uadui Ali ibn Abi Talib. Faqala man kuntu maulahu fa Ali maulahu, ndio maana akasema yule ambaye amenifanya mimi kuwa ni kipenzi chake, basi namfanya Ali kuwa ni kipenzi chake. Allahumma wali man wala, Allah mpende mwenye kumpenda Ali, wa adi man ada, na mchukie mwenye kumchukia Ali. Wal muradu bihi walau lislami wa mawaddatahu, muradi wake ni yale mapenzi ya Kiislamu na ule ukaribu wa Kiislamu, lakini sio kwa maana kwamba eti aje kuwa kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala almuslimin an yuwali ba'dhum ba'dha, na ni juu Waislamu kupendana wao kwa wao, la yuadi ba'dhum ba'dha, na wasifanyane uadui wao kwa wao. Wa huwa fi maana ma thabata an Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala, maelezo haya yanafanana na yale yaliyothibiti kutoka kwa huyo Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Yeye mwenyewe alisema hivi, walladhi falaqa alhabba wa baraa an-nisba innahu la'ahida an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam al-ummi alayhi salatu wassalam ilayya annahu la yuhibbuni illa mu'minun wala yubghiduni illa munafiqun. Anasema Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, ninamwapia Allah ambaye amepasua mbegu na akaotesha mimea kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa hajui kusoma palipoandikwa wala hawezi kuandika, aliweka ahadi kwangu mimi akiniambia kwamba hanipendi mimi isipokuwa muumini na hanichukii mimi isipokuwa ni munafiki. Haya ndiyo maneno ambayo yalikunukuliwa kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu kuonyesha muradi wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wilaya ya Ali ibn Abi Talib. Anasema Imam Ibn Kathir, na nitamalizia katika maneno haya, wa amma ma yaftarihi kathirun min jahalati ashia, ama yale ambayo wanayazusha wengi katika wajinga miongoni mwa mashia, annahu awsa ila Ali radhiyallahu ta'ala anhu bil khilafa, kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hutuba ile alihusia kwamba Ali ibn Abi Talib awe khalifa. Fakadhibun wa buhtun waftara, huo ni uongo na ni uzushi na ni maneno ya kutunga, adhimun, makubwa sana, yalzamu minhu khata'a kathirin min as-sahaba, yanadhamini maneno hayo kuwatia makosa wengi katika wakubwa katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali mimi naongeza maneno, madai haya yanamtia makosa Allah tabaraka wa taala, madai haya yanamtia makosa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na anatia dosari kwenye Uislamu wote, kwa maana Uislamu baada ya kuondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka miaka 30, tena sio 30 tu, mpaka miaka 36 umma mzima wa Kiislamu ulikuwa katika upotevu. Sababu Ali ibn Abi Talib amekuja kutawala mwaka 36, akatawala miaka 4. Kwa hiyo kuondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 36, umma mzima ulikuwa katika upotevu. Haya ni madai hatarishi sana katika uhakika wa Uislamu, bali yanaonyesha kwamba Uislamu ulibomoka baada ya kuondoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kuja kutawala Ali ibn Abi Talib. Wa fi'lan wanasema hivyo, wakaenda mbali zaidi wakasema maswahaba wote walilitaji baada ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa watu saba tu, miongoni mwao akiwa nani? Ali ibn Abi Talib, Abbas bin Abdul Muttalib na wengineo katika ahlu baiti nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa madai haya ni madai ya uongo, madai haya ni madai ya uzushi. Wa muwalatuhum ba'dahu ala tarki tanfidhi wasiyatihi, na hii inaonyesha wa mumalatuhum ba'dahu, kwamba umma ulifanya uzembe baada ya kuondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala tarki tanfidhi wasiyatihi, Kwamba wao waliacha kutekeleza wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa idha ila man awsa ilaihi, na kuweka wazi wasia ule kwa yule mtu ambaye alihusiwa juu ya utawala, wa masrafihi iyahu ila ghairihi, na umma uliingia kwenye makosa kupeleka utawala kwa mtu mwingine asiyokuwa Ali ibn Abi Talib, la limaana wala lisababi, kwamba si kwa maana yote wala sio kwa sababu yote umma ulifanya khiana. Je, kuna mtu anaosema kwamba umma wa Kiislamu ulifanya hivyo? Ikhwani fil iman, madai haya ni madai batili. Al-Allama Ihsanu Ilahi Dhahiri, huyu ni katika watu ambao Allah alimwafiki kuwa ni mwiba wa kooni kwa Mashia, na mpaka mwisho alipomuona kwamba yeye ni changamoto kwao, wakamvesha shada la maua kuonyesha wanamuunga mkono, kumbe lile shada walikuwa wametia mabomu ndani yake, alafu wakalilipua, ikawa amelipuka. Sheikh Ihsanu Ilahi Dhahiri rahmatullahi ta'ala alayhi, yeye anasema aqidatul wisaya wal wilaya, itikadi ya wasia wa Mtume juu ya Ali ibn Abi Talib na uwalii, kwa maana utawala wa Ali ibn Abi Talib, lam ya'ti biha alquran, haikuja dalili hiyo ndani ya Quran wala sunna as-sahiha athabita, wala haikuja katika sunna sahiha ambazo zimethibiti, bal ikhtala'aha alyahudu, bali uzushi huu wameuzusha Mayahudi. Wasaiba Yushi'u ibn Nun li Musa wanasharuhu baina almuslimin bismi wasayati Ali kadhiban wazuran wa buhtanan kay yatamakkanu min zar'i buduri alfasadi baina almuslimin. Intaha kalamuhu rahmatullahi ta'ala alayhi. Bali huu uzushi wameuzusha wale ambao wanaitwa Saiba, ambao walikuwa wafuasi wa Yusha ibn Nun, kama vile ambavyo walizusha katika kadhia Yusha ibn Nun kwa Musa alayhi salam, wakaeneza uzushi huo kwa Waislamu kwa jina la kuwa wasia wa Ali ibn Abi Talib kuwa ni mtawala. Maneno haya yamekuja katika njia ya uongo, njia ya uzushi na njia ya kutengeneza, ili waweze kupandikiza katika umma wa Kiislamu ufisadi na wapandikize katika umma wa Kiislamu shiqaq, hii mipasuko, mifarakano ambayo ipo leo katika saha ya da'wa. Ikhwani fil iman, nani atakaenda kuulizwa siku ya Kiyama kwa nini Ali hakuwa ni mtawala? Ili ikupe mamlaka ya kuwa unapambana ili usiende kuulizwa mbele ya Allah siku ya Kiyama. Ni nani ambaye ataenda kuulizwa kwa nini fulani na fulani hawakuwa ni katika maimamu 12, ili upambanie, ili uweze kujibu maswali hayo siku ya Kiyama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini inapotokea unatengeneza chuki na bughdha na uadui kwa Abu Bakar as-Siddiq, Umar al-Faruq, Uthman ibn Nurayn na wengineo katika watukufu wa masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, hili ni katika taqarrubu ila Allah tabaraka wa taala? Ili unasema ukiacha kufanya hivyo utakuwa umeacha kufanya takarubu kwa Allah tabaraka wa taala, kwa kufanya wema wa kumchukia Abu Bakari, wa kumchukia Umar, wa kumchukia Uthman. Lakini wameenda mbali wakaita Abu Bakari, Umar ni makafiri, walikufuru baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tayib, wewe utakuwa masuli mbele ya Allah siku ya Kiyama kwa kuwa kwako kusema Abu Bakari na Umar ni kafiri. Bali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema akimuita Muislamu mwenzake ya kafir, basi ule ukafiri unastahiki kwa mmoja wao kati ya msemaji na yule aliyosema. Ikiwa kama mwambio wewe kafiri, sio kafiri kweli, ule ukafiri unarudi kwa msemaji. Baina Abu Bakar as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu na baina ya hawa mashia, nani anastahiki kwa kafiri? Mtume anasema man qala li akhihi ya kafir, atakayesema kumwambia ndugu yake ewe kafiri, ule ukafiri unastahiki kwa mmoja kati ya wawili, ima msemaji au mwambiwa. Aliyeitwa kafiri ni Abu Bakar as-Siddiq. Nani ana haki ya kuwa kafiri baina Abu Bakar as-Siddiq na mashia? Mashia. Sasa msighurike na maneno yote yanayokujeni mitaani, hasa katika wakati wa Muharram, kwamba Ali ya Hussein ya Hussein, hakuna chochote. Huu ni upuuzi tu, watu walioshiba waliao na maharage wanapiga makelele mitaani. Hakuna chochote katika Uislamu zaidi ya zandaka na uadui ambao hauna sababu katika dini ya Allah tabaraka wa taala. Huu ni utangulizi. Mengineyo mengi yanakuja katika munasaba huu wa kadhia ya Mashia, hasa katika mwezi wa Muharram, na tulisema na tutaendelea kusema. Naweka kalamu chini nikiacha fursa insha Allah kuendelea mengineyo yajayo, na tunamwomba Allah tabaraka wa taala sisi na vizazi vyetu atukinge kutokana na shari ya hawa viumbe wanaoitwa Mashia.
Atudumishe katika aqida sahiha ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kumpenda Abubakar, ya kumpenda Umar, ya kumpenda Uthman, ya kumpenda Ali ibn Abi Talib na wengineo katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum ajma'in. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.